Kule magharibi mwa Kenya, takriban wanaharusi 34 wamefunga ndoa katika kanisa Katoliki la Matungu, kaunti ya Kakamega. Wanandoa hao wanadai kuwa hali ya uchumi ndiyo imewapelekea kufanya ndoa ya pamoja. Shadrack Kareria na uketo wa taarifa hiyo.
Wanaharusi 34 wamefunga ndoa ya pamoja katika kanisa la Katoliki la Matungu, wahusika wakidai kuwa hali ya kiuchumi imechangia wao kufanya ndoa ya pamoja. Padre wa kanisa hilo la Mtakatifu Paulo Ejinja, eneo bunge la Matungu, Ian Kafuna, amesema wengi wa Wakristo wameamua kukusanyika pamoja na kuandaa harusi ya pamoja kama njia mojawapo ya kukwepa gharama kutokana na kupanda kwa gharama ya kimaisha, akisema kuwa mwaka wa 2017 aliendesha harusi ya wanandoa 71.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wenzetu ambao walijitolea kufunga ndoa siku ya leo, na tunasema Wakristo wengi wajitolee kufunga ndoa, kuja kwenye altari ya Mwenyezi Mungu na kushiriki katika Ekaristi Takatifu.
Walioshiriki ndoa hiyo wakieleza furaha zao, kwani baada ya harusi wote walijumuika kwa mankuli nje ya kanisa hilo kabla ya kuelekea makwao.
Niliamua kutofanya yangu kivyangu kutokana na hali ya uchumi, na la pili ilikuwa ndio siku ambayo Mungu alikuwa amepanga kwamba nitafunga harusi.
Wale wajafanya, ninawahimiza tu waendelee kukaa katika imani, na siku moja pia nao watabarikiwa wafanye harusi kama hii ili wakuze familia zao katika kanisa.
Wanandoa hao wametoa wito kwa Wakristo kujitokeza na kufanya harusi ya pamoja ili kudhibiti gharama ya kuandaa harusi moja.